Shalom shalomu, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na leo tunataka tujifunze unapofanya uteja, unapovuta bangi, unapovuta sigara, ukawa mlevi, utapata hasara hizi kimwili na kiroho. Lazima ujue kwamba tabia yoyote ambayo ni addiction kwenye maisha yako, hiyo tabia itakufanya uteseke. Tabia yote ya mwilini na maana inamfanya mwanadamu awe mtumwa wa shetani. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 17. Utagundua kwamba tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, yote hayatokani na Mungu bali yatokana na dunia. Na Mungu anasema tamaa ya mwili inapita au dunia inapita pamoja na tamaa zake. Lakini anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Kwa lazima ujifunze hili ili uweze kufanikiwa na kuwa mtu atakayepata matokeo mazuri. Kumbuka hayo yote au tabia hizo zitakuletea hasara ya kwanza, zitakutenga mbali na Mungu na mbali na uwepo wa Mungu. Lakini cha pili, utapata maradhi ya kiafya na mwisho wa mwisho utaugua hata magonjwa ya moyo na kuanza kuteseka duniani. Lakini cha tatu, utaibiwa nyota, kwa sababu shetani anachokifanya kwa wanadamu ni kuleta nguvu ya uovu ili wapoteze mwelekeo. Lakini cha tano, utakosa hatima kubwa ambayo Mungu amekuandalia. Na wengi ambao unakuta ni wazinzi, malaya, walevi, mateja, asilimia kubwa walikuwa na kitu kikubwa ndani yao. Lakini leo unapogundua, ukachomoka, ukaamua kuanza kubadilika, ukampokea Kristo, ukamwamini na ukaokoka, ndugu, maisha yako yatabadilika. Bila kujali umetenda dhambi ngapi, umevuta bangi ngapi, umefanya uzinifu mungapi, umefanya uteja mara ngapi, hayo yote yanaweza kuondoka. Kumbuka, tabia inapokutana na nguvu ya Mungu itayeyuka, itapotezwa na kuharibiwa. Tunachohitaji ni kuzidi kumwamini Kristo, tunachohitaji ni kuzidi kumwamini Mungu, tunachohitaji ni kuzidi kutembea naye ili Mungu aweze kutusaidia na kutuokoa. Na kuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu siku zote unanisikia na sasa unanisikia. Ila naombea huyu mtu rehema. Ee Yesu, naomba umrehemu, naomba umpachike roho ya kukupenda. Kila roho zozote, giza la aina yote, uchawi wa aina yote, tabia ya aina yote, mamlaka ya shetani ya aina yote yanayomfunga mtu huyu na ya hukumu na kuyaangusha kwa jina la Yesu Kristo. Ee Yesu Kristo, naomba umvishe roho wako, mvishe vazi lako la wokovu, vazi lako la sifa, ili akafikirie kuokoka, kutubu na kuiacha dhambi. Nahitaji kwa jina la Yesu Kristo mtu huyu akakutumikie, mtu huyu akakuamini, mtu huyu akatimize mapenzi yako, sio mapenzi ya mwili wala mapenzi ya shetani. Naomba na kuamini katika jina la Yesu. Tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu, leo natubu dhambi zangu zote na kuamini na kukiri kwa kinywa changu na kuamini moyoni mwangu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Leo naomba uniondoe kwenye kitabu cha hukumu, tabia chafu na mambo yote machafu. Uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea, kuniridhia na kunifanya kiumbe kipya. Umenitoa mautini, sasa umeniingiza uzimani. Naomba haya na kuamini katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Na baada ya sala hiyo, amini sasa neema ya wokovu iko ndani yako. Unaweza sasa uanze kwenda kanisani, kusoma neno, kuomba, na neema ya Kristo na nguvu zake na mamlaka yake na Roho wake ataanza kukufanikisha. Sasa umetoka Misri, umeenda Kanaani. Hakuna tena tabia chafu wala giza kukufuatilia. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.